Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi Tanzania, taarifa kwa vyombo vya habari, Dar es Salaam. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na wananchi linaendelea kusimamia mifumo ya kiusalama ya kuzuia matukio ya kihalifu katika jiji la Dar es Salaam. Kwa ujumla, shughuli za kiuchumi, kisiasa na kijamii zinaendelea vizuri. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linafuatilia kwa ukaribu sana mchezo wa soka utakaochezwa siku ya Jumamosi ya tarehe 19 Oktoba mwaka 2024 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mchezo huo ni wa watani wa jadi kati ya klabu ya Simba na Yanga, zote za Dar es Salaam, utakaochezwa kuanzia saa 11 jioni. Kuelekea mchezo huo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limechukua tahadhari zote za kiusalama kabla, wakati na baada ya mchezo. Usalama siku ya mchezo utakuwa wa kiwango cha juu. Maeneo yanayozunguka uwanja, ndani, nje na barabara za kuingia na kutoka uwanjani. Ukaguzi utakuwa wa hali ya juu kabla ya kuingia uwanjani. Hairuhusiwi mtu yeyote kwenda uwanjani na silaha ya aina yoyote isipokuwa baadhi ya askari wenye jukumu la usalama eneo hilo. Pia magari yatakayoruhusiwa kuingia uwanjani ni yale yenye kibali maalum. Jeshi la Polisi linatoa wito kwa wapenda michezo kuendelea kuwa wastaarabu na kujiepusha na vitendo vya aibu kabla, wakati na baada ya mchezo huo. Jeshi la Polisi linawatakia kila la heri timu zote mbili na matokeo yote yatakayotokea ya mchezo huo wayakubali. Imetolewa na Muliro Jumanne Muliro, SACP, Kamanda Kanda Maalum ya Dar es Salaam, Oktoba 18 mwaka 2024.
Nimetokea mkoa wa Morogoro. Mwanangu anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo.
Uligundua lini tatizo hili?
Mama Samia aliwamwaga wale madokta hospitali ya mkoa wa Morogoro. Wakaniambia, Mama Bihawa, mwanao anatakiwa aende Taifani. Nikaja hapa Jakaya Kikwete na mwanangu akapokelewa, ameambiwa anatakiwa afanyiwe operesheni. Ela hiyo mimi sina.
Ni hiyo fedha ni kiasi gani ambayo inahitajika?
Mpaka sasa hivi nimetumia milioni 1. Haijalipwa hata shilingi 10. Na operesheni nimeambiwa awe na 3,655,000. Nilichokuwa nakiomba nisaidiwe msaada mwanangu aweze kutibiwa tatizo hili.
Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda Lipa Namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo: